Karibu mtazamaji wetu wa chaneli yetu pendwa Perfect Treatment TV. Katika siku ya leo ninakuletea kitu ambacho kinatibu tatizo la kuwa na maumivu katika sikio. Kwa hiyo yule mtu ambaye anaumwa sikio na anahitaji dawa ya haraka, basi leo nimekuandalia dawa hii ambayo inaweza ikakutibu ndani ya muda mfupi na unaweza kuipata katika mazingira yako ambayo unayoishi. Kwa hiyo maumivu ya sikio huwa yananyima mtu raha, na hususan pale yanapokuwa yapo katika hali yapo juu sana. Kwa hiyo katika kipindi hicho hapo mgonjwa anapata tabu sana. Na mtu ambaye atakahitaji kuweza kujitibu tatizo la sikio kuuma, basi ni dawa moja tu anahitaji. Yapo katika video hii nitaielezea hii moja, lakini kuna video zinazokuja nitaelezea dawa nyingine tofauti tofauti ambazo zinaweza zikakujitibu tatizo la maumivu ya sikio. Sasa leo nimekuandalia ni mti wa mbaazi, na mti huu unaweza ukatibu vizuri kabisa tatizo la kuumwa sikio. Sasa mtazamaji wetu, unachotakiwa kukifanya pale unapokwenda kuchuma majani ya mti huu ambao ndio tutatumia kama matibabu ya kutibu tatizo la maumivu katika sikio, tutatumia majani peke yake. Kwa utakapokwenda kuchuma majani haya hapa ya mti huu wa mbaazi, utatakiwa kuzingatia jambo lifuatalo. Kitu ambacho utakachotakiwa kuzingatia wakati unapokwenda kuchuma ni kuzingatia aina ya majani ya mbaazi unayoenda kuchuma. Tunaochukua hapa ni majani ambayo ni machanga, hatuchukui majani yaliyokomaa. Kwa hiyo kama unavyoona hapa mtazamaji wetu, sisi tutachukua majani ambayo yaliyo katika nchi ambayo ndiyo yametoka kuzaliwa zaliwa muda sio mrefu, hayajakomaa. Kwa hiyo haya majani ndio tutakayoyatumia ili kuhakikisha kwamba tunajitibu tatizo la maumivu katika sikio. Kwa hiyo mtazamaji wetu wa chaneli yetu pendwa ya Perfect Treatment TV, tutachuma majani haya yaliyo machanga, utafanya kama ninavyokuelekeza. Mtazamaji wetu wa Perfect Treatment TV, ndivyo tutakavyochuma majani hayo. Usichukue majani ambayo yamekwisha kukomaa. Kwa hiyo majani haya hapa baada ya kuyachuma utayafikinya vizuri. Haya ndugu mtazamaji, unaona haya hapa yanachelewa kutoa maji kwa sababu haya hapa yalishakomaa. Kwa hiyo wewe uenda kuchukua yaliyo machanga kabisa. Kwa hiyo utafikinya majani haya au utayatwanga vizuri, ufikinye, utafikinya, utapekecha majani haya mpaka yaanze kutoa maji. Yale maji ambayo unayapata ya kijani yanayotokana na kufikinya majani haya unayachuja vizuri kwa kutumia kitambaa kilicho laini. Uhakikishe kwamba hakuna chembe chembe ndogo ndogo za majani haya hapa zilizobakia katika yale maji. Kwa hiyo yale maji ambayo umeyapata baada ya kuyachuja ndio unakuwa unatumia kama dawa. Kwa hiyo mtazamaji wetu wa Perfect Treatment TV, yale maji baada ya kuyachuja vizuri unadondoshia kijitone kimoja katika sikio lililoathirika. Kwa hiyo utaweka kitone kimoja asubuhi, utaweka kitone kimoja mchana, na vile vile utaweka kitone kimoja usiku. Dawa hii kama utaitumia vizuri, mtu ambaye anakuwa na tatizo hili kwa muda mrefu, ni ndani ya wiki moja tatizo la sikio litakuwa limepona kabisa. Lakini kama tatizo hili litakuwa halijawa concord, halijawa limechukua muda mrefu na limeweza kutengeneza mizizi katika mwili, basi anaweza akatumia siku tatu tu na akawa ametibu tatizo hilo la sikio na akapona moja kwa moja. Kwa hiyo hii ni dawa rahisi na inapatikana katika mazingira ambayo uliopo na inatibu kwa uhakika kabisa. Kwa hiyo wewe unaweza kawa ni ambassador au ni unaweza ukawa ni ambassador au balozi katika kuwaelimisha watu wengine ambao na wenyewe kwa namna moja ama nyingine wanaweza ikawasaidia na wewe ukawa umeokoa jamii au umesaidia jamii kwa namna moja ama nyingine. Na Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kukomenti, na vile vile endelea kufuatilia chaneli yetu hii uweze kupata mambo mengi zaidi, uweze kupata elimu bila mipaka.